Kuna mtu ambaye alinitafuta, naye anakaa kwetu huko Chanika, ananijua, ni mtu ambaye nafanya sana show za Mwenge, za madiwani huko, yani nimezunguka sana. Kwa ananijua, nishakutana naye, akaniambia Tiffah, Yanga Day inakuja, kwa nini hujaja? Naye anahusika pia Yanga pale. Akaniambia kwa nini hujaja, hujakuwepo kwenye listi? Nikamwambia bado sijachekiwa na sijawa na connection ya kiongozi Ally. Akaniambia njoo kesho asubuhi tukaongee naye. Nikaenda kweli asubuhi mapema. Nilivyoenda kweli nilimkuta Ally bado hajafika. Alivyofika kanipeleka kwa Ally, Ally kanioji, kaongea naye. Kumbe Ally naye ni shabiki yangu mkubwa mno. Yaani Ally ni shabiki yangu kwa ile nyimbo ya dakika 2 ambayo alifanya nani, Asma Majidi.
Okay.
Ya Asma Majidi alifanya challenge ile dakika 2. Yeye akaiona kwa Asma. Kwa toka hapo nimefika pale kaweka ile clip anaimba kabisa.
Okay.
Nikasema mbona kazi imepatikana kwa mtelemko sana.
Kitonga.
Kitonga. Nikamwambia bwana bro, mimi nilikuwa nahitaji kuperform siku ya Yanga Day. Akaniambia hamna shida. Mimi mwenyewe nilikufikiria kipindi fulani mpaka nilishtuka.
Ndio.
Akaniambia kuna kipindi nilikufikiria afu nikapitiwa. No, sijui ndio uchawi wenyewe huo. Alinifikiria afu kapitiwa kunitafuta. Nilikufikiria afu nikapitiwa. Sasa ulivyokuja sio mbaya, hujachelewa sana japokuwa wasanii tayari walikuwa washakamilika kwamba
Mm.
Ila nashukuru Mungu aliforce. Ndio maana nakwambia ukienda sehemu tanguliza Mungu.
Mm.
Alipiga simu, kuna mtu ambaye ndo anaorodhesha majina pale, akasema lakini Ali tayari, akamwambia kwa heshima yangu mimi muweke huyu binti ya.
Naomba, yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kweli yule mtu akaniandika, akaniweka kwenye listi, nikaambiwa akajiandae kwa ajili ya show.
Mm.
Nimeenda kweli, namshukuru Mungu nimejiandaa na mpaka siku ya siku imefika. Kwanza ile siku ya sound check nimeenda na sijaamini bado. Ukumbuke nani, Yanga Day ni show moja ambayo ni kubwa, hata mimi mwenyewe sija kuipiga.
Yes.
Japo nimepanda kwenye majukwaa ya Mwenge na nini, lakini ile pale sio sehemu ile tu, ile unaangaliwa karibia dunia nzima.
Mm, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni show ambayo unajiandaa, kuna pressure. Yaani unajiuliza nitafanya nini, nifanye kitu gani? Ila Mungu kiukweli, Mungu fundi. Kwanza niliandaa jopo la madansa, nikasema nini nikiingia pale ni baruze.
Nibaruze. Ndio.
Lakini alilolipanga Mungu, ai, siwezi kulipangua.
Mm. Huwezi kulipinga.
Nilienda kwenye sound check, madansa yamejaa stage nzima ile. Lakini siku ya Yanga Day huwezi amini hata dansa mmoja kuingia kabisa, kwa sababu siku ambayo tulienda kwenye sound check ndio siku ambayo ilikuwa nagawa nani vitambulisho.
Mm. Ndio.
Mimi vikawa vibaki vitambulisho vichache, tena vibaki vitatu, sio vichache.
Mm.
Vitatu.
Mm.
Vibaki vitatu vile ikabidi nipewe mimi.
Mm.
Kwa madansa wote nilioandaa ikabidi wabaki.
Mm. Kwa hiyo kwamba wewe ulingana tu wako watatu tu.
Watatu tu, DJ, mimi na bodyguard.
Mm.
Bas.
Okay.
So ulikuwa ushaingia tena, I mean ulikuwa ushaingia tena kwenye issue nzima ya nini ya gharama nyingine kwenye ulikuwa ushawalipa rehearsals.
Upande wa madansa. Yaani rehearsal alikuja na niliwapa nauli nikawarudisha. Jamani, ile siku ya Yanga Day waliniambia ukija tutakufanyia mpango wa kuingia na madansa, lakini mambo yakawa mengi. Siku ya jambo mambo yanakuwa mengi sana. Na watu nawakuta pale sio wale uliongea nao.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofika nao akaniambia hapa ni ngumu, lazima kuwe na vitambulisho, na kumsumbua tena hali siku ile na yeye ndo mwali siku hiyo ni ngumu sana. Nikaona okay, twende na kila kitu, msanii anatakiwa kama mwanajeshi, nalokutana nalo mbele ndo nalofanya.
Sio kweli. Hivyo hivyo.
Nikamwambia madansa, naombeni mbaki, naenda kukamua, Mungu atanisimamia.
Mm.
Kweli nimeingia pale, mambo yalikuwa ni mengi. Mambo yalikuwa ni mengi mpaka wakaanza kupandisha wasanii wengine ambao ilibidi mimi nianze, wao ndo wafuate, ila wao ndo walianza then mimi nikafuata.
Ndio.
Kwa zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kweli nilivyofanya na shuka tu ndani ya dakika 5 sijui wanakuja watu wananifuata. Umepostiwa kwa Azam. Umeona Azam kipande chako kinavyoenda. Nikasema nimepostiwa muda gani, mimi ndo nimeshuka sasa hivi. Kweli nakuja kuingia Instagram mama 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 mama.
Ona tayari.
Ah, shi, shi, shi. Mungu alisaidia.
Sasa kwa stage kama ya ambayo ilikuwa imefanyika hili kwenye ile shughuli ya Yanga Day, by the way ni stage kubwa kwa msanii kuweza kupata platform kupanda pale na kuweza kuperform si jambo rahisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama nikidokua vizuri pia KO utaniweka sahihi hapa. Hata pia kwenye hii half time shows most of the time wasanii wengi wa nje mara nyingi huwaga wanaperform wengi pia ile for free. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri.
Super Bowl, unazungumzia Super Bowl.
Super Bowl, yeah.